Ali Abdullah Mselem, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah Azza wa Jalla, mukae vizuri na mkeo, na ikitokea sababu, Mungu asijalie, lakini ikitokea pia kuachana iwe ni kwa wema. Umekubali hilo? Naam.
Naam.
Ali Abdullah Mselem, na kuozesha Zubeida binti Umari Ugandam kwa idhini yake na idhini ya wali wake ambaye ni baba.
Harusi leo harusi, sote tunashangilia. Sherehe leo sherehe, sote tunafurahia. Harusi leo harusi, sote tunashangilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, kwa niaba ya familia mbili, familia ya bwana harusi na familia ya nana harusi, wameniambia tuwakaribishe rasmi katika kikao hiki chenye baraka, kikao hiki tahara. Kwa nini kikao hiki kisiwe ni kikao chenye baraka? Na ikiwa kikao hiki tumekusanyika kwa ajili ya kulishangilia lile lile jambo ambalo limeshangiliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia jambo hili hili likashangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku akituambia katika Al-Quran Al-Karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya kwa miongoni mwa alama zake, miongoni mwa miujiza yake ni kule kutuumbia sisi kutokamana na nafsi zetu, kutuumbia sisi wake. Litaskunu ilaiha, moja katika sababu ya sisi kuumbiwa hawa wake, akatuambia Mwenyezi Mungu, ili tupate utulivu kutoka kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu baina yetu sisi na wake zetu mawaddatan, mapenzi, wa rahma, na huruma, kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu atuambia hili la sisi kukubaliana ya kuwa ndoa ni moja katika sababu ya kuwafanya wanandoa wawe ni wenye kuhurumiana, wawe ni wenye kuteremshiwa huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mawadda, ni kwa wale wenye kufikiria. Ikiwa utakaa ufikirie kuhusu jahazi hili la ndoa, namna lilivyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si namna tunavyopanga baadhi yetu sisi. Yaani ukawa wewe utaitia ndoa katika kipimo kwa namna tulivyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona ya kuwa ndoa ni starehe tupu, ni raha tupu. Na hili utalijua kwa kupitia kuisoma ile ndoa. Kwa hivyo natukua fursa hii kuwaambia vijana wetu wale ambao bado hawajaingia katika jahazi hili la ndoa, tujaribuni kabla hatujaingia katika jahazi hili, tuwe wenye kuisoma hii ndoa. Tutakapo kuisoma, basi bila shaka tutatamani kuingia katika jahazi hili wakati wowote, kwa ile raha ambayo kwamba utakayo kuiona. Kwa haya machache, tutachukua fursa hii kuifungua jalsa yetu rasmi kwa usomaji wa Qur'ani.
Na atakaye kutusomea Qur'ani ni mwanafunzi wetu Abid Farid. Abid Farid, falyatafadhal mashkuran maajura.
بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Barakallahu fik. Nitatukua fursa hii kwa mara ya pili kumkaribisha Sheikh Yusuf Abdi ili aweze kutusomea khutbatun nikah pamoja na kuifunga ndoa yetu hii ambayo Mwenyezi Mungu aitie baraka inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaykum. Babake bibi harusi, anipa ruhusa. Mimi naweza ruhusa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه، فقال سبحانه: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. والله عز وجل حرم السفاح وأوعد عليه، فقال سبحانه وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقد حث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الزواج، فقال للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ali Abdullah Mselem, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah Azza wa Jalla, mukae vizuri na mkeo, na ikitokea sababu, Mungu asijalie, lakini ikitokea pia kuachana iwe ni kwa wema. Umekubali hilo? Naam.
Naam.
Ali Abdullah Mselem, na kuozesha Zubeda binti Umari Ugandam kwa idhini yake na idhini ya wali wake ambaye ni baba yake, kwa mahari mliokubaliana.
Naam. Nimekubali kumwoa Zubeda Omar kwa mahari tuliyokubaliana.
Nami nimekuozesha, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khairi wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khairi wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khairi wal baraka. Allahumma ijma' bainahuma bil khairi wal baraka. Allahumma alif baina qulubihima. Allahumma alif baina qulubihima. Allahumma arzuqhuma dhurriyatan saliha. Allahumma arzuqhuma dhurriyatan saliha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وأصلح أحوالنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وانصر إخواننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا الكورونا وسيء الأسقام. اللهم احفظنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Takbir.
Katika hali ya uandazi unaendelea, tutakuwa tukiwatumbuiza inshallah na mashairi ya harusi inshallah. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Taji العروس Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, nikaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima,